Basi tuangazie baada ya ushindi huo wa Arsenal dhidi ya Sutton United ama Sutton United. Draw mambo atakuwaje? Draw ya kombe hili la FA. Arsenal watakuwa nyumbani uga ule wa Emirates Mukangai dhidi ya Lincoln City. Hii timu bana, mambo mapa yataegemea Arsenal ama vipi?
Wana nafasi kubwa sana ukiangalia hizi timu za division ya pili ama kwanza kule chini, Wenger wana nafasi kubwa ya kuwapiga. Kwa mfano kama jana uwanja ulikuwa mdogo, lakini akawapiga. Kwa hivyo hapa wanasubiri tu hapa kuheshimu kalenda ya FA hawa Lincoln, kwa sababu tayari watapigwa. Wenger atawapiga. Sasa mlima kwa Wenger ni kumsubiri, je, atakutana na Jose Mourinho ama Conte ama atakuwa ni Spurs ama Man City. Naam.
Nakumbusha maanake kuna kipa huyu, nafikiri kipa wa kiba wa Sutton.
Wa Sutton jamaa.
Alikuwa yala mkate aina ya baga eh? Kwa hivyo bwana kisha pandikizi jamaa nkula kashiba.
Yule bwana kwenye benchi anararua kweli kweli. Na kabla ya mechi ya jana nakumbuka saa chache kabla ya mechi alivua nguo akatembea nje, watu wakimwangalia, unajua. Yani kila kitu nje wakashangaa.
Penda vimbwanga sana yule bwana.
Bwana ameandika kila kitu nje mshale, watu wakashangaa, akasema kwamba labda kuvua nguo hivyo Arsenal ingepigwa, lakini mwisho alishia kula chapati timu ikipigwa. Naam.
Chelsea Manchester, mchuano mzuri sana huu, ni mgumu sana manake, ama si mgumu Mukangai?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana.
Chelsea atakuwa nyumbani.
Wajua ni mechi ambayo inamkutanisha Jose Mourinho na iliyokuwa timu yake. Chelsea wana nafasi kubwa sana kuweza bila shaka baada ya kupigwa magoli 4 komba ufe, Jose Mourinho ana nafasi ya kurudisha mkono.
Na ni mchuano pia kulipiza kisasi eh? Mabao 4
Mourinho ameanza vita vya kisaikolojia. Wajua Mourinho anasema ni master of mind games. Ameanza kusema kwamba Chelsea akili zao wanaangalia ligi, kwa hivyo FA watawachia.
Ligi naam.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu, na ni mechi ambayo huenda itamulia katika mkondo wa pili. Naam.
Kisha kuna mchuano Middlesbrough atakutana na either Huddersfield ama Manchester City.
Ya, upo uwezekano mkubwa watakutana na Man City kwa sababu Man City walikuwa kule ugenini wakatoka sare.
Man City naam.
Kwa hivyo ukienda kule nyumbani wana nafasi kupata ushindi kisha kukutana na timu ya bora.
Huu mchuano utaendelea leo ama ni leo?
Bila shaka.
Mchuano wa leo
Man City wako leo kwenye nini, kwenye Champions League na Monaco.
Champions League, klabu bingwa bara Ulaya.
Naam.
Kisha kuna Tottenham Hotspur na Millwall.
Hiyo pia Milo wako pale kuheshimu kalenda ya FA. Spurs itawapiga vibaya sana.
Kwa hivyo vilabu vya ligi kuu ya Uingereza, Arsenal, Manchester United, Man City, Tottenham.
Man City.
Mpenzi mtazamaji, ndio draw hiyo iliyofanyika hivi majuzi, draw ya dimba hili la FA. Tuendelee mbele. Klabu ya ligi ya Uingereza ya Arsenal imekuwa mstari wa mbele nchini Uganda katika ukuzaji wa talanta chipuka. Arsenal wameanza wakfu wao nchini Uganda ambapo wanasoka walitoka katika familia maskini wanapokea mafunzo kutoka kwa klabu ya Arsenal. Aidha, wengi wanasoka hawa huwa na changamoto za kimaumbile na wanafadhiliwa basi na Arsenal, jambo lililofanya wengi kupendezwa sana na klabu hiki cha Arsenal.
Intellectual or mental retardedness. We have the physically disabled. We have the deaf. We have those with the sight problem.
One of our aim is to develop these children physically and mentally, and to have their body, to have a healthy body, healthy bodies.
Vizuri sana. Hongera kwa timu hii ya Arsenal. Naam. Tuangazie basi michuano ya leo, maanake ukimwona Mukangai bila shaka unajua leo kuna michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Bayer Leverkusen atakuwa nyumbani dhidi ya Atletico Madrid. Stephen Mukangai, michuano hii ni ya leo ya klabu bingwa bara Ulaya.
Itakuwa mechi ngumu sana. Mjerumani akiwa nyumbani huwa ana nafasi kubwa sana ya kuweza kutamba na kutawala mchezo, lakini ukiangalia Atletico Madrid katika historia ya michuano yao dhidi ya timu za kutoka kule Ujerumani wanapiga watakavyo.
Naam.
Si mara ya kwanza wamempiga Mjerumani, wamempiga Bayern Munich nyumbani. Kwa hivyo Leverkusen huenda wembe ukawa ule ule. Kwa hivyo ni nafasi kubwa kwa Atletico kupata ushindi katika mechi ya mkondo wa kwanza, wa pili, kisha ufuzu katika hatua ya robo finali.
Manchester City dhidi ya Monaco.
Itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwa uwekezaji hasa wale ambao wanabashiri hizi mechi, nitakwambia kwamba hii ni mechi kama leo una kismat cha kuvuna senti, leo timu zote za ugenini wala zitapata ushindi. Angalia Monaco katika historia kule ligi za Za kule Europa. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi sana katika mechi ambazo imecheza, imefunga magoli 107. Angalia Man City imefunga magoli 67. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa karibu ya magoli 40. Na ukiangalia Falcao ambaye amekuwa butu katika timu ya Manchester, timu ya Chelsea, sasa amepata ile fomu anavyosema.
Amerejea Monaco.
Anapiga mpira mzuri sana. Na hii Monaco ndio timu iliyompiga Wenger nyumbani akiwa na kikosi kizuri zaidi ya Man City, magoli 3-1. Kwa hivyo ni mechi ambayo Man City usipoangalia vizuri, naweza kuambia kwa asilimia 99.9 watatoa mpira ndani na kupeleka katikati.
Mukangai, kuna hii kauli ya usajili kwamba kidogo vilabu vya humu nchini ni kwamba havijatilia maanani maadili yaliyowekwa kusajili wachezaji na pia uhamisho ule pia wa wachezaji. Sijui wewe kama mwanahabari uliyefuatilia kwa makini habari hizi, sijui jambo hilo linakwenda vipi?
Na najua umechukua hatua nzuri ya Juma. Mimi nimecheza mpira, mimi ni kocha, mimi ni mwanahabari wa michezo. Lakini nikwambie hivi, unajua kwamba katika utaratibu wa mwisho wa ligi ya Kenya, hasa mchezo wa soka, ni kwamba hatufati kanuni na sheria. Kenya hakuna timu ambayo hufanya vipimo vya afya kabla ya kumsajili mchezaji. Ni sheria kwanza kwamba unafanyiwa medical kabla ya kufanya usajili.
Naam.
Kenya hakuna timu hata moja utakuta kwamba wamefanya vipimo vya afya. Utakuta kwamba medical kama AFC na Gor Mahia, zile timu kubwa na Tusker hawafanyi hivyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kwanza tunavunja sheria na kanuni za uhamisho. Mchezaji ukimwangalia vizuri, ukimsajili apate shida uwanjani anguke, utasemaje? Kuna ripoti inafaa iandikwe, madaktari walimpima. Kenya hakuna medical. Pili, kuna mgogoro sasa kati ya AFC na Gor Mahia. Wakati kijana anaitwa Oburu amesajiliwa na AFC Leopards na mkataba, watu wa Gor Mahia wakaenda kumsajili. Kwa hivyo ni kuvunja sheria za uhamisho wa wachezaji. Kwa hivyo ni kijana mdogo, inamaanisha kwamba atafungiwa nje miezi 6, na huko ni kuwa taaluma yake. Na si kando na hilo peke yake, sio peke yake, unakuta kwamba wachezaji wengi kumekuwa na migogoro kwamba anasajiliwa na hii timu wakati kwa mfano kumekuwa na palikuwa na madai kwamba wakati akitoka Muhoroni Youth, mchezaji anaitwa nani alikuwa mfungaji bora wakati fulani. Alikuwa amejiunga na Western Stima vile vile na Homeboys. Unakuta kwamba inakuwa ni vigumu sana kuweza nani alikuwa Chomo. Kwa hivyo nitasema kwamba tumevunja kanuni na sheria za uhamisho wa wachezaji, si moja tu, zipo nyingi sana, na FIFA imechukua na muda kuweza kuingilia kati, na imani kwamba huenda itasaidia. Naam.
Maanake pia kuna madai kwamba huenda baadhi ya hizi fedha ambazo zinapatikana kutoka kwa uhamisho na kwamba zinaenda kwa mifuko ya pengine marais wa vilabu hivi na maajenti, mawakala pia, lakini haziendi kwa vilabu husika.
Vilabu havipati chochote. Utakuta kwa mfano uhamisho kama Michael Olunga. Olunga alikuwa Tusker kabla ya kujiunga na Gor Mahia. Akiwa Tusker hakuwa ameweka ule mkataba wa kudumu. Alikuwa anacheza kwa mkopo.
Naam.
Akiwa Gor Mahia alikuwa kwa mkopo. Kwa hivyo anapotoka Tusker na kwenda Gor Mahia, zile pesa ziende kwa Tusker. Ziende kwa mfuko wa mtu ambaye ni wakala wake anayemsimamia ama akademi yake. Ni ya mtu binafsi. Sasa hivi ametoka amekwenda kule Uswidi, mshahara umekwenda kwa mfuko wa mtu. Amekwenda Uchina, ni mfuko wa mtu. Kwa hivyo ni mambo hutokea. Hizo ni kanuni za uhamisho. Lakini pia tegemea, inaweza kuwa na mchezaji ambaye mimi nimekaa naye siku nyingi, mimi ndiye wakala wake.
Umeuza wangapi Mukangai? Umeuza wangapi?
Mauzo.
Wachezaji, umeuza wachezaji wangapi?
Mimi bado vijana wengi unajua sasa wengine wanafunzi, unakuta kwamba labda mzazi anakukorofisha mtoto anafaa aende shule, kwa hivyo bado ni biashara tunafanya, lakini wakimaliza kusoma ipo nafasi nitakuwa na angalau na senti. Nipe miaka 4 ijayo Mungu akipenda.
Miaka 4 nyingi sana. Naam, klabu ya